Tunaendelea. Tupo na Kangu MWIJAKU pia naye yupo. MWIJAKU yupo ndani pia na t-shirt yake na naniliu. Hii shughuli inaitwa lazima iende. Karibu sana. Tunaendelea tena. Sio na picha ya J bado. Okay. Wanasema picha ya J nadhani kule vinaendelea, lakini RJ na kuomba RJ. Mtu wa mitambo anaonekana anafita na RJ.
Nafsi na moyo wangu vikupende wewe tu, gari baki we mboni yangu, baki na mimi tu. Kitandani sarakasi kufu, nazonipaga we ukali fufu, nilishadedi kufufuka fufu. Baby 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 naza safari naenda kileleni mimi nakwea hara kanifanya tuwe wote na miziki. Baby vile unanipa umenilevya kangu na kunywa ni love, baby I need you, yeah. Zungusha, zungusha, zungusha mama, zungusha, zungusha.
Hawa ni baadhi ya watu ambao tuko nao, lakini kama nilivyowaambia tuko wengi. Sisi kama vijana ambao tunapenda maendeleo, vijana ambao tunataka kuendelea kuletea heshima na sifa taifa letu, tukasema hapana, katika jambo hili lazima tukutane kwa pamoja na tulifanye kwa pamoja, tukiamini kwamba kesho na kesho kutwa mwanzo wa jambo hili litaenda kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kiangalia watu waliokuwepo hapa, Mheshimiwa Waziri, wote wana nafasi, wana majina makubwa, wana vipato vikubwa. Au vipi bwana, ingekuwa labda pasipo binadamu wetu sisi, pasipo mapenzi yetu kati yetu, pengine ingekuwa ngumu kuwepo hapa, kwa sababu hawakuwa hapa kwa sababu ya kipato, wamekuwa hapa kwa sababu kwanza sisi kama Watanzania tunapendana, tunasapotiana na pia nisisitize kwamba ni watu ambao pengine watu wakiona vitu vingine vya kwenye mitandao wanaweza kuhisi kuna mambo ya kiuhasama, lakini hapana, sisi ni tasnia kama tasnia zingine za mipira ambazo wanacharuana kila siku. Napendaga nikikutanaga na msemaji wa Simba huku msemaji wa Yanga, wanakutana, wanafurahi, wanacheka, wakaenda katika kazi zao wanacharuana. Ndio mambo yanatakiwa kuwa hivyo, lakini kusio kuna vinyongo na uadui, na ninaipendeza, hatutaki tasnia hiyo. So Mheshimiwa Waziri, kwa kama utaniruhusu, naomba nikukaribishe ili tupate picha pamoja na baadhi ya watu ambao tuko hapa sasa hivi. Lakini pia siku nyingine tutakuomba tena kwa sababu tutaongezeka, kuna wengine tena tunawatambulisha kesho. Mheshimiwa Waziri, nakuomba ukaribie.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.